Shalom mtu wa Mungu popote pale ulipo, upo kijijini, upo mjini, upo popote pale, ninakusalimia kupitia jina zuri la Yesu Kristo na ninakuombea baraka za Mungu ziambatane na wewe uko uliko. Na siku ya leo ninapenda au nina furaha kukushirikisha jambo hili zuri sana na jambo hili la muhimu sana ambalo kwangu mimi nimemwona Mungu sana baada ya kupata ufunuo huu na kufanyia kazi. Ufunuo huu ambao tunaenda kuusema leo unazo nguvu za Mungu za kuweza kukuvusha na kuweza kukusogeza. Kuna namna nyingi ambazo Mungu anatembelea watu, lakini namna kubwa ambayo Mungu anatembelea watu, anatembelea watu kwa kusikia. Basi nimekuombea katika kusikia kwako, Mungu akutane na wewe kupitia neno hili ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo. Na neno hili linasema kwamba siri ya kuumbwa kwako ama siri ya kuumbwa kwetu. Unaweza ukasema siri ya kuumbwa kwangu. Siri ya kuumbwa kwangu. Sasa siri ya kuumbwa kwetu ndicho kitu ambacho tunaenda kujifunza. Kuna jambo moja kubwa sana ambalo mimi lilikuwa lina miss kila nikianza kujifunza kwa habari ya Mungu, nikianza kuiangalia hatima yangu, nikianza kuangalia future yangu, kulikuwa kuna kitu kina miss, lakini mara baada ya Roho Mtakatifu kwa neema yake kunipa ufunuo huu mkubwa sana ambao niliupokea kwa ukubwa wake, nikaanza kuelewa mambo mengi sana ambayo Mungu alikuwa amenisaidia kuyaelewa. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala na hii ni Hazina ya Kanisa. Kama bado hujasubscribe channel hii, nikuombe tu usubscribe channel hii na kushare kwa marafiki zako wengine wengi, ili mambo haya yawasaidie watu wengi na utukufu utamrudia Mungu Mwenyezi. Kwa wale ambao wanatamani kuwasiliana nasi, mawasiliano yetu ni hayo unayoyaona. Unaweza ukatoa sadaka yako, ukatuma mchango wako, ukatoa sapoti yako hapo, ili kazi ya Mungu endelee kufanyika kwa neema na kwa wepesi, na Mungu atakusaidia na kukubariki sana. Asante. Katika somo letu la leo tutaenda kujifunza mambo mawili tu, maandiko mawili tu ya msingi sana ambayo tutaenda kujifunza. Tunaweza tukasoma maandiko mengine, lakini haya ndo maandiko ya msingi sana, ambapo andiko la kwanza tutaenda kusoma kitabu kile cha Yeremia 1 mstari wa 5 na Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5. Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5. Hilo ndo andiko letu la kwanza katika maandiko yetu mawili makubwa, ambapo anasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mistari hiyo miwili. Hasa mstari wa 5 ndo mstari muhimu zaidi, anasema hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa hapa kabla tujaenda kulisoma andiko la pili, ni kwamba kuna mambo yanaongelewa hapa, mambo makubwa mawili. Anasema kabla sijakuumba, ndo jambo la kwanza, kabla sijakuumba alafu nilikujua. Ni kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua. Kwa hiyo ili la kwanza kubwa zaidi ni kabla sijakuumba. Hili ni neno la muhimu sana katika mstari huu. Lakini anasema hivi, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Neno la pili nalikutakasa au nilikutakasa. Hilo ndo neno la pili kubwa katika mstari huu hapa ambao tumeenda kusoma. Sasa maneno haya yana maana gani? Yana maana kwamba kabla Mungu hajakuumba alikujua. Sasa zamani, kwa ufahamu wangu wa maandiko, nilikuwa naelewa kwamba safari ya maisha yangu mimi imeanzia pale ambapo niliumbwa na Mungu. Pale ambapo Mungu aliniumba ndipo safari yangu ilipoanzia. Lakini katika hili andiko tunaona jambo la msingi sana au jambo moja kubwa sana, nasema hivi, nilikuwepo kabla sijaumbwa. Yaani kabla Mungu hajaniumba alishanijua. Yaani inamaanisha kuna somewhere nilikuwepo, alikuwa ananiona, ananifahamu, lakini wakati wangu ulikuwa bado. Kwa hiyo nilikuwa sehemu fulani nausubiria wakati wa mimi kuumbwa, ila sio kwamba sikuwepo, ila nilikuwepo, ila tu nilikuwa nasubiri wakati wa kuumbwa kwangu. Kabla sijakuumba nalikujua, kwa maana mimi nilikuwepo kabla sijaumbwa. Na Mungu anaongea vizuri sana hapa, anasema katika tumbo la mama yako, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa maana hiyo tunafahamu kwamba tumefundishwa darasani kwamba watoto wanapatikana kwa njia za kibiology. Tunaelewa mambo haya, tumejifunza sana mashuleni, lakini hapa Mungu anatupa ufunuo mkubwa kwamba yeye ndiye anayeumba katika matumbo. Kwa maana hiyo watoto wote wanaozaliwa ni Mungu ndiye anayehusika na uumbaji wake katika asili yake ya uungu. Lakini licha tu ya Mungu kuhusika katika uumbaji wa yule mtoto tumboni, ni kwamba Mungu alimfahamu hata kabla ile siku anayomuumba. Sasa hili ni andiko la kwanza, lina maswali mengi sana hapa, lakini kabla hatujaanza kuyaangalia hayo maswali mengi hapo, ningependa tuangalie andiko la pili ambalo litatusaidia sana sasa katika kuelewa mambo mazito sana katika ile andiko. Andiko hili linatoka katika kitabu kile cha Zaburi ya 139. Zaburi ya 139, tutasoma mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Anasema hivi: maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu. Anasema uliniunga tumboni mwa mama yangu. Katika Yeremia anasema nalikuumba, hapa anasema uliniunga. Umeona utofauti wa haya maneno? Anasema uliniunga tumboni mwa mama yangu, lakini anazidi hapa kusema nitakushukuru, mstari wa 14 huu, kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, nafsi yangu yajua sana. Sasa haya ni maneno ya mkazo ambao anaongea hapa Daudi kwamba nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu alafu ya kutisha. Neno ajabu alafu neno kutisha ni neno ambalo linaonyesha utukufu wote wa Mungu ulihusika katika kumuumba huyu mtu. Umeona? Tunaendelea. Anasema hivi, mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri. Alafu anazidi kukaza hapa, anasema hivi, nilipoungwa kwa ustadi. Alafu pande za chini za nchi, macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Sasa uwaga ninaposoma haya maandiko najisikia moyo wangu kutetemeka sana, kwa maana ya jinsi ya mambo ambayo yanaongelewa hapa. Ni mambo ambayo unaweza ukayasoma kwa kawaida, lakini ukimwomba Roho Mtakatifu akufundishe ndipo utakapogundua kwamba haya mambo ni mazito sana. Anasema hivi, ngoja nirudie katika yale maneno muhimu, niyagongelee msumari hapa maneno muhimu nikiyaelezea. Anasema hivi nitakushukuru kwa maana nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu. Nikielezea neno kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, inamaanisha katika utukufu wote Mungu aliamua kutuumba, yaani alituumba katika utukufu wote. Sasa je, hapa mwanzoni anasema hivi, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Hapa anaongelea tumboni mwa mama yake, lakini ukishuka huku chini unakuta anaongelea kitu ambacho ni zaidi ya tumbo la mama yake. Huku chini ukiendelea kwenye mistari anaongelea zaidi ya tumbo la mama yake, kwa sababu anasema hivi, kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, anamaanisha kwa utukufu wote wa Mungu ulihusika kuniumba, ulihusika kukuumba wewe, ulihusika kutuumba sisi. Sasa anasema hivi, mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri. Sasa hapa anatuonyesha kwamba kumbe Mungu alipokuwa anatuumba alituumba sirini. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo utagundua kwamba Mungu tu alifinyanga udongo akamuumba mwanadamu, lakini katika hii Zaburi anakazia hapa kwamba Mungu alituumba sirini. Anaposema sirini, inamaanisha ni sehemu ambayo hata shetani alikuwa hajui nini kinachoendelea, nini kinachofanyika, nini kinachotokea. Kwa maana gani anasema kwa jinsi ya kutisha? Inamaanisha utukufu wote wa Mungu ulikuwa pale. Kwa maana hiyo sirini inamaanisha Mungu alituumba sehemu ambayo ilikuwa ni private. Alitenga wakati maalum ambao yeye mwenyewe ametulia. Ametulia, Ametulia, lakini katika namna ya utulivu. Katika pointi inayofuata hapa anasema niliungwa kwa ustadi. Umenielewa? Kwa ustadi. Kwa maana hiyo sasa anaposema kwa ustadi, na huku anasema kwa siri, na alafu hapa chini anasema kwa ustadi. Yaani kwa ustadi inamaanisha kwa umaridadi wote. Umeona? Kwa uzuri, kwa utashi, kwa umaalum, ndo kwa ustadi. Kwa maana hiyo sasa anasema uliniumba kwa siri, kwa ustadi. Unajua kitu ambacho mtu anakifanya, anakitengea wakati, anakifanya kwa wakati maalum, anatenga muda wake, anatafuta akiwa private, anatafuta muda akiwa mwenyewe private, anaamua kukifanya kitu, inamaanisha anafanya kwa utulivu na kwa ustadi. Sasa Mungu alituumba kwa ustadi. Anapozungumzia kwa ustadi, anamaanisha ametutofautisha na viumbe vyote. Yaani inamaanisha hata malaika hakuumbwa kama ambavyo tumeumbwa sisi. Sijui kama unanielewa. Yaani hata malaika hakuumbwa kama ambavyo uliumbwa wewe unayenitazama. Kwa maana hiyo uliumbwa kwa namna ambayo hata shetani mwenyewe hajui uliumbwaje umbwaje, haelewi ni namna gani Mungu alitumia kukuumbaumba, kukuungaunga, kukufinyanga, kukutengeneza, kuitafuta hiyo vision yako ulionayo. Hakuna kiumbe kilichoumbwa kwa ustadi kama ambavyo Mungu alikuumba wewe. Sijui unanielewa? Sasa anasema hivi, macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Sasa hapa ndipo pa muhimu zaidi, pamoja na maandiko mengine. Anasema macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Yaani inamaanisha kabla hata ile frame ya mwanadamu haijatokea, Mungu alishaona. Macho ya Mungu alishamuona mtu kabla hajakamilika. Ina maana gani? Kabla hajakamilika ina maana kwamba kabla Mungu hajafinyanga ule udongo, tayari Mungu alishamuona mwanadamu alikuwepo na alikuwa anasubiria tu sehemu. Kwa hiyo alikaa tu sehemu hivi kusubiri ruhusa tu. Kwa maana hiyo anasema kabla sijakamilika macho yako, yaani kabla mimi sijawa mwanadamu, inamaanisha mimi nilikuwepo kabla sijazaliwa, mimi nilikuwepo kabla sijaumbwa. Kwa maana hiyo macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Umeona? Okay, sawa. Anashuka hapa chini anasema hivi, chuoni mwako ziliandikwa zote. Chuoni mwako, yani chuoni mwako, anaposema chuoni mwako anamaanisha kwenye kitabu chako, kitabuni mwako. Umenielewa? Anaposema chuoni mwako anamaanisha kwamba Mungu ana chuo. Kitabuni mwako au katika maandiko yako ziliandikwa zote, pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Na hapa ndipo ambapo mimi namshangaa sana Mungu. Anasema hivi, chuoni mwako ziliandikwa, yani katika zile vitabu vya Mungu, katika vitabu vya Mungu anasema hivi, ziliandikwa siku zote ambazo ziliamuliwa kabla hazijatokea. Inamaanisha kumbe siku zinaamuliwa kabla hazijatokea. Kwa maana hiyo siku inapokuwa inatokea, hiyo siku inakuwa ishaamuliwa tayari kutokea. Kwa maana hiyo sasa sijui nikuelezaje, ila Roho Mtakatifu atanisaidia, utanielewa tu anamaanisha nini hapa anaposema hivi, ziliandikwa kabla hazijawa bado. Siku zilizoamriwa ziliandika kabla hazijawa bado. Yaani inamaanisha kuna siku ambazo zilipewa agizo. Yaani siku, tunaposema muda kwa lugha nyepesi, muda ni mtumishi wa Mungu. Yaani muda ni sawa na kiumbe, umeelewa, mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu ameuumba muda kwa sababu, kwa hiyo muda ni moja kati ya watumishi wa Mungu waaminifu. Miongoni mwa watumishi wa Mungu waaminifu anaitwa muda. Kuna siku tutakuja kujifunza tu somo linaitwa muda, wakati, nyakati na majira. Kuna siku tutakuja kujifunza hilo somo vizuri sana. Kwa hiyo moja ya watumishi wa Mungu waaminifu ni muda. Kwa hiyo sasa hapa Daudi anachotuonyesha sema hivi, kabla hazijaamuliwa, kumbe wakati huwa Mungu anauamuru, anaamuru majira, anaamuru nyakati, anaamuru siku. Sijui unanielewa? Anaposema kabla hazijaamuliwa anamaanisha kumbe huwa zinaenda kwa Mungu au zinatulia mbele za Mungu, zinapokea agizo. Mungu akishazipa agizo zinaanza kuenda kufanya yale maagizo. Ndio maana kuna wakati fulani, majira fulani ameshapokea agizo mbele za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mambo fulani. Ndio maana ni mbaya sana mtumishi wa Mungu kupishana na wakati wa Mungu, kupishana na muda wa Mungu. Kwa asante Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu. Roho Mtakatifu hapa ni kwamba siku moja Yesu alisema hivi, siku moja Yesu alisema hivi, right, ungalijua majira ya kujiliwa kwako. Alikuwa anaulilia mji wa Yerusalemu, anasema right, ungalijua majira ya kujiliwa kwako. Kwa maana hiyo Yerusalemu kuna majira yalishapewa agizo kwa ajili ya Yerusalemu, kuna majira yalishapewa agizo kwa ajili ya wale wa Yerusalemu, lakini tatizo Yerusalemu hakuyajua majira ya kujiliwa kwake. Ndio hapa Daudi anatufundisha kwamba kabla hazijaamuliwa siku, ngoja nirudie hapa ili nisikosee. Anasema hivi kabla hazijaamuliwa, anasema hivi, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijakuwako. Kwa maana hiyo, na hapa nazungumzia tu siku zilizoamriwa, hatujaanza kuzungumzia neno kabla hazijakuwako bado. Kwa hiyo tunavyozungumzia siku zilizoamriwa inamaanisha nini? Inamaanisha kuna siku zimeamuliwa kwa ajili yako wewe, sio? Unanielewa? Kuna siku zimeamuliwa kwa ajili ya mtu fulani, kuna siku zimeamuliwa kwa ajili ya kizazi fulani, kuna siku zimeamuliwa kwa ajili ya taifa fulani, kuna siku zimeamuliwa kwa ajili ya familia na koo fulani, kuna siku zimeamuliwa kwa ajili ya mtu binafsi fulani, sio? Unanielewa? Sasa Yerusalemu hakujua majira ya kujiliwa kwake. Kwa hiyo yale majira yaliyoamuliwa kwa ajili ya Yerusalemu yalipofika, Yerusalemu yeye hakujua majira yake. Sasa Yesu akaanza kulia, anasema laiti ungalijua majira ya kujiliwa kwako. Sijui unanielewa sasa hapo. Sasa na mimi ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, wakati wa majira ya kujiliwa kwako, Mungu akupe neema ya kuyajua na kuombea uyajue majira ya kujiliwa kwako, yatakapofika uyatambue kwa jina la Yesu. Pokea hiyo kitu kwa imani, pokea majira ya kujiliwa kwako. Mungu anapoagiza majira ya kutafute na kukupata, Mungu akupe neema na ufahamu ya kuyatambua na kuyapokea katika jina la Yesu. Umeona? Lakini sasa kitu ambacho ninakishangaa hapa, anasema hivi, nairudia sasa mstari ili tupate picha nzuri. Anasema hivi, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijakuwako. Yaani ziliandikwa siku zilizoamriwa alafu kabla hazijakuwako. Sasa hiki kitu kingine cha ajabu sana ni hizi siku Roho Mtakatifu anisaidie tena katika kufafanulia hiki kitu unielewe kama ambavyo mimi nakielewa. Anasema hivi, siku zilizoamriwa kabla hazijakuwako, kwamba zile siku zimeamuliwa, lakini kabla hizo siku zenyewe hazijaumbwa tayari mimi habari zangu na siku zangu zilishaandikwa katika kitabu cha Mungu. Sijui unanielewa? Kwa katika kitabu cha Mungu ziliandikwa siku zangu zote ambazo hizo siku ziliamuliwa kwa ajili ya majira yangu, akati hizo siku hazijaumbwa bado. Sasa sijui kama umenielewa mpaka hapo, ila Roho Mtakatifu naamini atakufafanulia zaidi, atalipanua zaidi ile neno ulielewe zaidi. Kabla zile siku ambazo zimeamriwa hazijaumbwa, tayari mimi habari zangu zilishaandikwa na hizo siku zangu zilishaandikwa katika hicho kitabu. Kwa maana hiyo sasa nataka niseme nini? Kwa maana hiyo ni kwamba mimi sikuzaliwa kwa bahati mbaya, mimi sikuzaliwa kwa ajali. Sasa hapa nataka niongee na watoto wengine ambao wanafikiri wao walizaliwa kwa ajali kwa sababu labda walizaliwa nje ya ndoa, wazazi walikufa, walifanya nini, wanaona kama walikuja duniani kwa ajali. Nakwambia hakuna mtu aliyekuja kwa ajali. Wewe kabla hata siku zako hazijaamuliwa, hazijajulikana, habari zako zilikuwepo kwenye vitabu vya Mungu. Tayari Mungu alishaikuandika, alishaweka vipawa ndani yako, alishakuwekea karama, alishakuwekea vipaji, alishakuwekea utashi, na alikuwa kwanza, sio kwamba kukuwekea tu, alikuwa anakuona. Yani ulikuwepo somewhere ambapo Mungu anakuona, anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba, ni kabla hujatokea, mimi nilikujua. Alafu hapa Daudi anasema kabla sijakamilika ulinijua. Alafu kwenye kitabu chako ziliandikwa habari zangu kabla hata siku zilizoamriwa kwa ajili yangu hazijawahi kuwepo. Umenielewa hicho kitu? Kwa maana hiyo, jambo la kwanza, umejazaliwa kwa bahati mbaya, umezaliwa kwa makusudi ya Mungu na kwa neema ya Mungu kubwa sana. Mungu amekuumba nayo kubwa sana, Mungu amekuumba nayo. Kwa hiyo ninataka nikupe hiki kitu kwanza, toa hilo wazo la kwamba umezaliwa bahati mbaya. Alafu jambo lingine ambalo linatufungaga sana ufahamu sisi ni kupokea hizi tamaduni bila kuzielewa. Tunazipokea hizi culture bila kuzielewa. Kwa mfano, watu wengi tunasherehekea birthday, siku ya kuzaliwa. Ni jambo zuri sana kusherehekea siku ya kuzaliwa, na mimi nikipata neema siku moja nitasherehekea siku yangu ya kuzaliwa nikifikisha miaka kadhaa. Ni jambo zuri ambalo linaonyesha moyo wa shukrani kwa Mungu ambaye katupa miaka ya kuishi. Lakini pia lazima tuelewe sisi hatukuwepo, yani mwanzo wetu sisi haukuwepo siku tuliokuja duniani. Mwanzo wetu sisi tulikuwepo katika ile kile Lile wazo la Mungu, katika lile wazo la Mungu, ule ndio ulikuwa mwanzo wetu. Mwanzo wetu sisi umeanza Edeni. Kwa maana hiyo Mungu alipokuwa anamuumba Adam, tuliumbwa ndani yake sisi. Mungu alipokuwa anamwangalia Adam, sisi tulikuwa ndani yake. Kwa hiyo Mungu alishatujua, alitufahamu. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri wakati tu wa kutokea duniani. Kuna wakati ambao Mungu aliuandaa kwa ajili yangu mimi Vincent ninayeko hapa, ninayekufundisha hapa. Kuna wakati Mungu alisema, alipokuwa anautazama ule wakati, Mungu alipokuwa anauangalia ule wakati, akasema huu ndo wakati sahihi sana wa mimi kuwepo duniani, wakati sahihi sana. Kwa maana hiyo mimi nilikuwepo tangu wakati dunia inaumbwa, nilikuwepo. Mungu ananiona, ananifahamu kabla hata ya misingi. Mungu ananiona, ananifahamu, ila tu wakati wangu haukuwepo bado umefika, wakati wangu ulikuwa bado. Kwa ila Mungu alikuwa ananiona kabla hata ya Adamu hajaumbwa, mimi nilikuwepo. Mungu ananifahamu, ananijua, ananifahamu. Na wewe vile vile ulikuwepo kabla hata ya Adamu na Hawa, kabla hata ya ulimwengu kuumbwa, Mungu alikujua, ulikuwepo, ila tu wakati wako ulikuwa bado hujafika, wakati wako ulikuwepo bado. Sasa ulipofika ule mwaka sasa, Mungu alipoiangalia ile dunia, Mungu alipokiangalia kile kizazi, Mungu alipoliangalia hili taifa, akasema sasa ni wakati rasmi wa wewe kuzaliwa duniani, ni wakati rasmi wa wewe kutokea duniani. Kwa hilo ndilo jambo la kwanza Mungu alilolifanya kwako, kukuruhusu kuwepo duniani kwa wakati sahihi kuliko wakati mwingine wowote. Kwa hiyo wakati sahihi wa kuwepo duniani sahihi sana ni huu ambao mimi nipo duniani kwa sasa hivi, kwa sababu ndio wakati ambao Mungu ameona kwamba mimi nastahili kuwepo duniani na nitalisimamia kusudi lake. Hivyo basi na wewe pia ni wakati wako wa kusimama. Sasa kitu ambacho nataka kabla sijamalizia hapa, ili somo halitaweza kuisha hapa, ila tu tutaendelea nao, ni kwamba kitu ambacho nataka ni kuache nacho ni kwamba wewe kwanza kabisa una asili ya uungu ndani yako. Yaani wewe una asili ya uungu, unafanana na Mungu. Kwa hiyo ule uungu alionao Mungu na wewe unao ndani yako. Kwa lugha nyepesi, wewe ni Mungu katika ulimwengu huu wa dunia, ijapokuwa sio kama Mungu halisi, ila ni Mungu katika viumbe ambavyo Mungu kaviumba. Sijui unanielewa? Una uungu ndani yako, una asili ya uungu, umeambukizwa roho ya kiungu. Sijui unanielewa? Kwa wewe ni sehemu ya mwili wa Mungu, mwili wa Kristo. Wewe ni sehemu ile. Kwa maana hiyo sasa nataka nikwambie kitu kimoja, unayo nguvu kubwa ya kuongea na ulimwengu huu na ukakusikiliza. Unayo nguvu kubwa ya kuumba kitu na kikaumbika. Unayo nguvu kubwa ya kusema kitu na kikatokea. Unayo nguvu kubwa ya kufanya jambo na likatimia. Unayo nguvu kubwa ya kuamua kitu na kikatokea. Hilo ndo nataka nikuache nalo leo. Anza kufikiri positive kama Mungu anavyofikiri. Tangu ulimwengu, kabla ya ulimwengu mpaka mwisho wa dunia, Mungu hajawahi kufikiri negative hata siku moja, hajawahi kufikiri negative. Mungu ni positive and positive. Mungu ni wachanya. Kwa hiyo anza kufikiri positive kwanza sasa, badilisha mtazamo wako, hata kama upo kwenye wakati mgumu kiasi gani. Ushindi unaanza na mtazamo. Anza kutafakari, anza kubadilisha mtazamo. Unapobadilisha mtazamo ndipo ambapo unajitengenezea nafasi, yani mazingira yanaanza sasa kuiona ile asili ya uungu. Unajua ni kwamba tai asipofundishwa kuruka atajiona yuko ni sawa na kuku. Kama tai akilelewa mazingira ya kuku, asipofundishwa kuruka atakuwa anajiona naye ni kuku, lakini mpaka siku akianza kufundishwa kuruka atajiona kumbe yuko tofauti. Kwa maana hiyo, wewe una asili kubwa sana ndani yako, una asili ya uungu, una asili moja ya hatari sana ndani yako, lakini hicho kitu hakitaweza kuonekana kama hujakipa nafasi ya kukionyesha. Sasa anza kukipa nafasi, ianze kuiambia dunia ikutambue wewe ni nani. Kwa maana hiyo, nataka nikueleze kwamba katika biashara unazozifanya unaweza ukafanya biashara ukafanikiwa, faida ikakutii na ikakuheshimu, faida ikakuabudu, faida ikakusujudia kwamba ninaongea na mtu ambaye anamwakilisha Mungu duniani katika biashara yako, katika kazi yako unayofanya, mikono hiyo unaofanya na miguu yako imebarikiwa. Kazi ya mikono yetu, anasema miguu yako imebarikiwa, kutokapo uingiapo umepewa pamekuwa pako. Hata kama hiyo ofisi wewe umeajiriwa, lakini ukiwepo wewe mtumishi wa Mungu ambaye unamwakilisha Mungu duniani, ofisi yote inakuwa chini ya utawala wako kwa wakati huo. Maanake mamlaka za mbinguni ziko pale kukuangalia wewe unasema nini, unafanya nini. Kwa maana hiyo nataka nikueleze, popote unapokwenda unamwakilisha Mungu. Kwa hiyo chochote unachokifanya, be positive.
Fanya katika hali ya upositive. Na neema ni kubwa sana ya Mungu katika haya mambo. Neema ni kubwa sana ya Mungu ambayo Mungu amekuwa akinifundisha mara kwa mara na akinifundisha hatua kwa hatua, na mimi ninafanya hivi na natamani na wewe ufanye. Tuwe wengi katika hili jambo, alafu tuone Mungu anafanya nini katika maisha yetu. Basi kwa sasa hivi nilitaka tu niongee na hichi kitu ambacho nilikuwa nasukumwa sana na Roho Mtakatifu kukifanya. Nilikuwa nasukumwa sana muda mrefu kufanya, sijajua kinaenda kuwasaidia watu wangapi, sijajua kinaenda kumsaidia nani, na ninakuomba wewe ambaye unaona inakusaidia hiki kitu, share kwa mtu mwingine, mwalike na mtu mwingine kimsaidie pia. Ni mambo ya msingi sana kwa kanisa kuyajua, mambo ya msingi sana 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 kwa kanisa kuyajua. Ila nakuahidi tu hili somo tutaendelea nalo tena. Tunataka tufike katika utimilifu ule wa ahadi ya kimungu, tufike katika hali ile ya utimilifu, tuone Mungu anafanya nini katika maisha yetu. Kizazi hiki, Biblia inasema utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Kama Mungu aliwahi kuwainuaga watu huko wakatoka chini wakaenda wakakaa na wafalme, kama Mungu alishawainuaga watumishi wa Mungu wakatoka chini wakafanya mambo makubwa, kama Mungu alishawainuaga wafanyabiashara wakaenda juu, kama Mungu alishawainuaga watu ambao hawaeleweki wakaeleweka, huu ni wakati wetu na utakuwa ni utukufu mkubwa kuliko ule wa kwanza, kwa sababu kwanza hatuna muda mwingi sana duniani. Yesu anaweza akarudi wakati wowote. Kwa hiyo huu ni wakati wetu sisi wa kuitawala dunia ipasavyo katika jina la Yesu Kristo. Basi jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Nikuombe tu kwa wewe ambaye unatamani kuwa sehemu ya huduma hii, unatamani kuwa sehemu ya huduma hii, kushiriki baraka hizi, basi unaweza ukaambatana nasi kwa namba zetu hizo hapo unazoziona. Unaweza ukatuma mchango wako na sadaka yako hapo, na itatufikia kabisa na itatufaa katika kazi hii njema ya Mungu ambayo tunaendelea nayo, na kwa kadiri ya baraka ambazo Mungu atakuwa anaziachilia, sehemu ya sadaka yako itaongea mbele za Mungu na itakuwa ukumbusho katika huduma hii, katika kazi hii. Tunapanda katika udongo mzuri, tunatamani tuwafikie watu wengi sana sana sana, lakini tukitupa sapoti nzuri, tunaamini tutafanya kazi kwa urahisi na kwa wepesi, na Mungu atakumbuka sadaka yako. Basi namba zetu hizo hapo pia, kama mtu ni mgonjwa anatamani maombezi, anataka ushauri wa kiroho, unaweza ukazitumia hizo namba pia, zitakufaa kwa neema ya Bwana Yesu. Na watu wengine wameokoka, wanahitaji sehemu ya kuabudu, hawana, hawaelewi wataenda kuabudu wapi. Tunashauri pia, haijalishi upo sehemu gani, Mungu ni mwema. Na kwa neema hiyo tunaishiriki kwa pamoja. Basi ubarikiwe sana mpaka wakati ujao. Mungu akubariki.